Uhali gani mtazamaji wa Lokoma TV, ni Jumamosi nyingine tulivu kabisa, lakini leo kwenye stories za kitambo tuko na mzee wetu Amri Asumani almaarufu kama King Majuto, wengi tulipenda kumwita Mzee Majuto. Amri Asumani almaarufu kama King Majuto alizaliwa mnamo tarehe 1 Agosti 1948 wilayani Handeni mkoani Tanga hapa hapa nchini Tanzania. Amri Asumani alisoma katika shule ya Msambweni iliyoko mkoani Tanga, lakini pia tukumbuke kwamba alisoma katika shule ya Msambweni iliyoko mkoani Tanga pale pale Handeni. Lakini Amri Asumani almaarufu kama King Majuto alianza kuigiza mnamo mwaka 1958 akitabiriwa kuwa na umri wa miaka 9 mpaka 10, na wakati huo alikuwa akiigiza katika majukwaa. Lakini kumbukwe pia Mzee Majuto ndiye mwigizaji wa kwanza kurekodi mikanda yake na kuuza huku akifanya kazi na shirika la filamu Tanzania, yani TFS. Mpaka umauti unamkuta Mzee Majuto anatabiriwa kuigiza filamu zaidi ya 85. Filamu ya kwanza ni Lolita, Sio Sawa, Mama Ntilie, Trouble Maker, Gundu, Kizunguzungu, Mtego wa Panya, Boss, Back with Tears, Sikukuu ya Wajinga, Chips Kuku na Kwenda kwa Mwanangu ambayo alifanya na JB, Embe Dodo, Sugar Mami, Mume Bwege, Garage ambayo alifanya na Chili na Ringo kipindi hicho na ilifanya vizuri sana pia. Kuna PDG ambayo aliigiza kama mtu mwenye pesa nyingi na ilifanya vizuri. Kuna Inye Plus, kuna Inye Gwedegwede, kuna After Money, kuna Kipofu, Back from New York ambao alifanya na mtu ambaye aliigiza kama mwanae RP pia. Sharo Millionaire ambayo ilifanya vizuri kwa kipindi kile. Kuna Wake Up, kuna Mwizi wa Kuku, Uso wa Mbuzi, Kulipa Tabu na zingine ambazo of course zimefanya vizuri kwa kipindi kile. Mzee Majuto alipatwa na ugonjwa ambao ulisiwa kuwa ni ugonjwa wa tezi dume, ambapo Aprili 28, 2018 waziri wa habari, sanaa na michezo Harrison Mwakyembe alimtembelea Mzee Majuto hospitali ya Muhimbili alipokuwa akipatiwa matibabu. Katika siku hiyo, Waziri Mwakyembe alitangaza nia ya serikali ya kutaka kumpeleka Mzee Majuto nchini India. Awali King Majuto aliripotiwa kusumbuliwa na ugonjwa wa tezi dume ambapo alianza matibabu yake nchini Tanzania, lakini mnamo Mei 1 Mzee Majuto aliripotiwa kupelekwa nchini India kwa ajili ya matibabu zaidi.
Alitibiwa India hadi hapo afya yake ilipokamilika na kurejea nchini Tanzania na kuendelea na kliniki yake katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Baadaye Mzee Majuto aliripotiwa kuzidiwa, hali iliyopelekea kulazwa tena hospitali ya taifa Muhimbili katika wodi ya wagonjwa mahututi, yani ICU. Alipatwa na mauti hapo 8 Agosti 2018 majira ya saa 2 kamili usiku katika wodi ya Mwaisela katika hospitali ya Muhimbili. Ukumbuke kwamba mbali na uigizaji, Mzee Majuto alikuwa ni mtunzi, mchekeshaji na muongozaji mwandishi. Lakini pia Mzee Majuto alifariki akiwa na umri wa miaka 70 tu. Na hiyo
Ikumbuke pia Mzee Majuto mbali na uigizaji alikuwa ni mtunzi, mchekeshaji, muongozaji, mwandishi. So alikuwa anafanya vingi ndani ya sanaa na ameifanyia sanaa mengi sana, na ndio maana mpaka leo ikitokea matamasha ya tuzo labda za waigizaji bora au matamasha ya waigizaji au yanayohusu sanaa ya Tanzania, lazima picha za Mzee Majuto zitaapia pale ili kuonesha kumbukumbu zake au mchango ambao alitoa kwenye sanaa ya maigizo nchini Tanzania. Na hiyo ndio ilikuwa makala kuhusiana na King Majuto kwenye stories za kitambo leo Jumamosi hapa Lokoma TV. Usikae mbali na sisi, endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Lokoma TV 2021, Instagram, lakini pia Facebook na Twitter ni Lokoma TV 2021. YouTube subscribe channel yetu hapo ili kupata information zote mpya ambazo zinatoka Lokoma TV. Hapana, chao.